Mheshimiwa Kioni, na utuambie kama Jubilee iko ama haiko. Na sisi. Yeah. Mheshimiwa Kioni, pea yeye mic.
Oye! Tumekuja tumeandamana na baba, na sababu yake ni kwa sababu yale ambaye anasimamia ni ya kuwafaidi wa Kenya. Kula yake iliibiwa, wale waliiba wakaingia State House, wanaanza siasa za kuibia wananchi maisha yao. Mambo ya ushuru, mambo ya hali ya maisha yote imepanda. Na tukisema ya kwamba lazima Mkenya ajue hali yake, wao ndio hao unasikia wanajaribu kuvunja vyama. Na nataka kusema hivi hapa Kiroka, baba jana amekuja kule Jubilee headquarter kuhakikisha kwamba Jubilee iko imara, na tunasema Jubilee iko ndani ya Azimio. Tutafuatana na baba mpaka mwisho, mpaka Wakenya wakombolewe katika ile utumwa wako nao. Ile freedom tuko nao yote ni ile ilipiganiwa na baba, na tutamfuata mpaka mwisho, mpaka tuingie state. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Jubilee iko imara na iko ndani ya Azimio.
Ndio.
Kama baya ni baya, kama baya ni baya.
Asante. Asante.
Na ukileta tunaleta pia.
Asante.
Bye.